Okay.
Boys and girls, kama unatusikiliza live right now, basi ujue kabisa uko kwenye station husika kabisa, Mahakama Kuu ya Burudani.
Yeah, man. 88.1 hiyo.
Yani tuko humu ndani kuhakikisha kwamba
Oh yeah, unaburudika.
tunamaliza mambo yote.
Naam.
Tukianza wiki tunaanza wiki.
Wanaanza upya ili watu watafute content nyingine.
Yes.
Ili wasiwe mambo ya kurudia rudia tena.
Yani sisi yani sisi tunafunga.
Tunamaliza mahakama kuu ya burudani, watu wafanye mambo mengine. Au
Alafu uzuri content zetu hadi wiki nzima moments zinaenda tu. Yani moments zinaenda.
Oh yeah!
Yeah. Number one show in Africa.
Hatari sana Ijumaa hii hapa, kama unabisha badilisha station, kama utakutana show iko live muda huu.
Kama hujapigwa.
Iko live hivi.
Kuna nyumba sasa hivi remote zimefichwa.
Wewe, mimi zamani nilikuwa nachukuaga ile betri naificha hivi.
Yeah, hii station sio.
Hey, ni gani kwenye mahakama kuu burudani au bwana?
Tulikuwa tunazungumza na nanili mwanzo na Brown na Pendeza pia.
Mbona umenuna Ramadhani kama umefunga mchana huu jioni yote bwana.
Ukawa unasema kwamba ndo Aunty Lulu. Yeah.
Ah, mambo.
Poa za kwenu.
Karibu sana kwenye show.
Kwema.
Asante.
Uko poa.
Mfungo unapanda?
Mimi ni Mkristo.
Ah, wewe Mkristo, ila Wakristo hapo kwenye Kwaresma pia.
Mkristu ya imekuchanganya nini Dera?
Mimi sio Mroma.
Ah, okay.
Yes. Tulikuwa tunazungumza na Brown humu na mpenzi wake Pendeza.
Pendeza eh.
Tukasema bwana ngoja tumuite uje kidogo zungumze humu.
Uje kidogo watu msalimiane. Wakasema wewe sio, wakasema level yetu.
Ah! Hatutaki. No, sisi tunaondoka. Si nini?
Ah, walisema sio level yao, sio level.
Sio level yetu yule. Hatutaki kuongea.
Sio level yetu.
Au sisi tuondoke. Wakaanza kunongonezana sijui.
Oh. Bado kuna kitu gani kibaya umewafanya bwana Brown na mwenzie?
Tukasema he, isiwe tabu. Kwanza kasema tumjui. Nani?
Kwanza mtu akisema sio level yetu ni kweli sio level, kwa sababu mimi sio ubao, mwili wangu sio ubao. Kitu cha kwanza, mwili wangu sio ubao, ukichunguza vizuri mtu alivyo vile ni kama ana akili timamu, hicho cha kwanza.
Ubao kwamba kacholwa cholwa.
Ule ni ubao ambao tulikuwa tunaandikia shule ya msingi.
Yani
Kwa hiyo sio level zetu, mimi sio ubao, hicho cha kwanza. Cha pili, mimi natoboa bila makeup. Mwanamke yake atoboi bila makeup. Kwa hiyo sio level.
Acha bwana.
kweli.
Ni kweli.
Yule dada.
Yeye atoboi. Aje hapa atoe makeup na mimi niwe bila makeup, utaona nani anayetoboa, utajua kwamba kweli sisi sio level. Mimi nina nyama nyama, ile ni fimbo.
Eh? Mnyama nyama.
Sio level bro.
Kwa yani kwa sababu hadi nauliza tumuite tuongee, sema hili jambo lishafika kifamilia nini.
Unaniogopa.
Yo, sio washikaji kwa hiyo nyie.
Hivi yote ilitokana nini yani mpaka huo ushikaji unakuwa haupo hivi? Mlifanya nini au wewe ulitembea na
Unakufa Brown.
Brown.
Ndio tunauliza labda yani kwa sababu yani huo mpaka watu kuanza kusema hatuwezi kukaa wewe ulipo au wewe ulipo hauwezi kukaa wewe sio level yao.
Nini shida yani mpaka huo?
Kuna kitu gani kilitokea katikati kwa mtu ambaye hajui, ambaye atudere hapa kupitia mahakama kuu ya burudani baby?
Okay, kwanza anapokaa simba mwanadamu akae.
Ndio.
Ndio maana mbuga inawekwa mbali na nini? Na binadamu.
Labda Masai.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na swala afu mimi ni simba, hicho cha kwanza. Ila mimi ningekaa nao kwa sababu mimi ni simba na ng'ata, ila wao wananiogopa.
Wewe uliwafanya nini au walikufanya nini?
Mimi sina cha kuwafanya, labda niseme mimi sijui walichowafanya.
Wao walikufanya nini?
Huyo mwingine ubao sijui nilichomfanya kwa sababu sio mwanangu, sijaimuona live, sijaishiriki naye chochote kile, namuonaga tu ni kama ubao. Lakini Pendeza alikuwa ex wa kakangu, kwa hiyo Lukawise.
Kakako nani yani?
Lukaba.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kama alikuwa ex wa kakangu, na ndio maana ukuti mimi nikimnyea sehemu, lakini sehemu nyingi ananinyea. Umeelewa?
Oh yeah. Wewe anakunyia labda au wewe ulimtafutia.
Kwa sababu alivyosema Pendeza last time kwamba wana mahusiano. Sasa nasikia wewe una mahusiano na Lukamba.
Ai.
Hivi tena ni kaka yako. It's confusing.
Tukaogopa.
Kama mambo tuka
Kwanza bro, mimi tokea nakuwa mna mtu anajuaga mahusiano yangu, sijai kuwa na mahusiano ya kupost, hicho cha kwanza. Cha pili, mimi Lukamba, yani popote Lukamba mimi ni zaidi ya babangu, zaidi ya kakangu, zaidi ya mpenzi wangu. Halafu Lukamba watu wasimchukulie mtu wa hivyo kwamba ni mtu wa madem madem, sijui watu wanamchukulia aje. Lakini mimi Lukamba sio mwanaume wangu wala hatujaitongozana, lakini ni zaidi ya kakangu. Yani anachonichukia labda kwa sababu siku anawachana mimi nipo, mimi najua kisa cha wao kuachana.
Hiyo tuliambiwa pia kwamba wewe wakati wewe ndio ulikuwa unapeleka yale maneno, kumbuka kwamba anaenda hadi simu inapigwa live.
Ah, kwa hiyo afanya umbea huyu. Acha bana, akumbe.
Bwana sikiliza nani akamwambia mbona unaniua afu uko hapo.
Hey.
Sasa nakufafanulia kwenye simu.
Yes.
Kwenye simu mimi siwezi kumfanyia usinichi Lukamba, nitamfanyia mtu yote. Naweza kufanyia usinichi wote hapa, lakini sio Lukamba. Umeelewa?
Sisi kweli tuko tayari.
Mimi kweli hiyo siku waligombana wenyewe ndani. Mwanamke akanipigia wifi njoo njoo njoo, nikaenda. Kwenda mimi siwezi kwenda bila kumwambia Lukamba. Nikamwambia Lukamba mwanamke wako kanita naenda. Lakini mwanamke akasema usimwambie Lukamba. Mimi nilipofika pale nikamwambia Lukamba ajifanye kama nini?
Sijakwambia.
Sijakwambia.
Yes.
Sawa? Kweli nilisema.
Yes.
Kufika pale mwanamke akajimaliza alivyoongea vyote. Mimi nikagundua pale hamna nini mwanamke. Umeelewa? Na mimi siku zote Lukamba alivyokuwa akilalamika kuhusu mwanamke nilikuwa naomba dua waachane. Umeelewa?
Wewe huyo.
Cha kwanza
Ah.
Dua zako zimetimia.
Ah, kia Mungu.
nilikuwa naomba dua, nilikuwa sinaona kama ni vitu vingi anamlostisha Lukamba, sawa? Kwa hiyo hata siku mwanamke alivyoniambia vitu kuhusu Lukamba, nilijitahidi kupatanisha, akaniambia mpigie kakako uone, weka loudspeaker nini nimchole Lukamba.
Yes.
Umeelewa? Mimi nilicheza kama yeye aliniambia, Mungu
Kumbe sio wewe, ni yeye alikuambia.
Alitumwa.
Yes.
shahidi, Mungu shahidi, aliniambia mpigie kakako, weka loudspeaker afu muulize maswali fulani. Mimi nikacheza kama Pele, yule ndugu yangu nimchome. Nikatuma message, bro, mwanamke wako amesema nikupigie niweke nini?
Sema wewe uko sharp.
Loudspeaker.
Muda huo mambo yanaendelea na message unatuma.
Hapo hapo mwanamke
Ai.
Yuko faster sana.
ananiambiaje? Yule mwanamke ananiambiaje? Mpigie sasa. Nikamwambia subiri nalipa mkopo sehemu fulani, kumbe ndo mimi natuma nini? Message mpaka ndugu yangu anijibu sawa ndo nipige.
Message hiyo.
Unatuma mchezo na mchezo si nini
Ehe. Alivyonijibu Lukamba, sawa ndugu yangu piga. Mimi nikapiga, lakini Lukamba alikuwa na yake, alikuwa anataka kufikisha kwa yule mwanamke. Anafikishaje? Akashukuru Mungu mimi kufanya nini?
piga pale.
Kupiga ile simu. Lukamba akaanza kuongea, wewe mwanamke hivi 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 hivi, akaanza kusikia mwanamke akaanza kupanic, akujua mimi najua. Mpaka marafiki zake wanasema kwa nini umemsnitch kakako umeweka loudspeaker? Mimi muone najua kwamba Lukamba ameongea kwa kufikisha nini? Ujumbe.
Jumbe.
Lakini simu ilikuwa hivi, lakini bado nikayamaliza, twendeni tukayamalize nyumbani. Kufika nyumbani ukashindwa maelewano, mimi nafanyaje?
Lakini subiri sasa tufanye kwa kifupi tu kwa sababu oh, okay.
Ngoja samahani, mara moja tu hapo. Mara moja tu hapo. Kwa wewe na Lukamba sasa hivi mko close au mko close?
Yaani siwezi kuachana na Lukamba, ni kukaa naye mbali hata mita 5. Ni leo tu nimeweza. Yaani ninavyompenda kakangu siwezi.
Sawa.
Ehe.
Endelea.
We sikakako. Basi kwa nitoke nitakuuliza kingine cha haraka haraka, nimeangalia muda wetu hauturuhusu bwana. Bwana. Wewe ushashuhudia mahusiano mangapi ya Lukamba hapa haraka haraka, kama tunajua ile ya Sesi ulikuwepo?
Yes.
Ya huyu ulikuwepo, yani Munira Pendeza. Yapi ilikuwa mahusiano sahihi kwa Lukamba?
At least kidogo kwa Sesi.
At least kidogo kwa sisi.
Ila ukatuonesha ashamtumia karibu milioni 45 gharama alizotumia.
45.
Alimtumia nani?
Yaani katika zile gharama zake tu.
Ametumia kwa Lukamba. Ametumia kwa Lukamba.
Milioni 45.
Ambazo katika hizo kutumia na wewe nao umekula.
Na itakuwepo tu. Sasa unajua ikipigwa makange nyumbani naye yumo.
Lazima.
Labda ya kuchorwa. Kama milioni 45 ya kuchorwa, sawa.
Back statement tumeonesha.
Kwa sababu kabisa hata gari lilikuwa linatumika la kwake yeye, anasema huyu alikuwa ana gari si.
Hapana. Lukamba kwani ana gari?
Sasa kasema gari si kasema kwa garage si nini.
Kwa
Yuko garage Lukamba anategemea ile gari. Ile gari si Lukamba anaiuza. Lukamba si ana gari nyingine bro.
Sasa yeye ndio alikuwa anasema, kwa hiyo tukasema kwa sababu
Nikwambie kitu. Sisi wanawake tupo hivi. Mtu yote anayejua wanawake vizuri, hata wewe unawajua, huyu anawajua. Sisi wanawake tupo hivi, ni wadhaifu sana. Ukiachwa hutaki uonekane umeachwa, inabidi ulikave kwamba wewe ndio umefanya nini? Umeacha. Ukiona kwenye mahusiano umeachana na mtu amekimbilia mtandaoni kwenda kuintroduce mengine, yule ndo kaachwa.
Kwa hata Sesi ndo alimwacha Lukamba kwa sababu ndo alikuja nao dada yule Munira Pendeza, si ndio? Maana yake ulichosema hicho.
Ehe.
Kwa Lukamba aliachwa na Sesi, si ndio?
Lukamba na sisi walishindana mishe zao ndogo ndogo. Umeelewa? Walishindwana, lakini huyu mwingine aliachwa.
Lakini hapa mpaka hapa Sesi ndo winning championship point.
Eh?
Kwa maongezi tu.
Ulikuwa unakaa sana na simu ya Lukamba.
Ndio.
Ina maana hiyo miamala wakati inaingia wewe ulikuwa uioni?
Kwanza hebu nikwambie bro kitu cha ukweli.
Hapo huwezi kuiona.
Nikwambie kitu cha ukweli.
Hiyo gatu unaona kuna kitu
Sio siwezi.
Si message zinaingia.
kimeongezeka, umeona hapa jinsi nini?
Hapana. Hapana.
Subiri kwanza. Ngoja ajibu.
Asiongee, amuogope Mungu. Cha kwanza kwenye maisha usitake kutafuta ustaa kwa kumchafua mtu mwingine. Cha kwanza amuogope Mungu. Kama angekopwa anaweza kumpa Lukamba hela hizo, angekopwa ali kukaa nyumba ya milioni 1, asingekuwa anapiga kelele. Umeelewa? Hajaimpa Lukamba hizo hela. Sisi ndo kashaitoa hela zaidi ya hizo.
Acha bwana.
Sijui umenielewa? Hajawahi mpa Lukamba na hana hela hizo za kumpa Lukamba.
Kwa hiyo unajaribu kututhibitishia kwamba kakako ni kweli ni Mario.
Sio Mario.
Ila mademu wana
Sio Mario, umeona kama kwa huyu alikuwa na play party kubwa Lukamba. Yule demu hana hela nyie. Hebu ogopeni Mungu.
bwana.
Jamani kuwa na
Sikiliza. Mimi naona hili swala tunalipiga tarehe tena.
Tutamtafuta siku nyingine. Tutamtafuta siku nyingine.
Hii kesi tuipige tarehe.
Ila sasa wiki ijayo.
Sasa inabidi aje Lukamba na
atakuja.
Na na huyu
dadake. Lukamba na dadake inabidi tuwaite.
Oh yeah, kweli.
Tu balance story, mahakama ya burudani haiwezi.
Naam.
Wewe unaonaje?
Hatuwezi kufanya fanya tu.
Wewe unaonaje? Lukamba wepo hapa na yeye.
Hilo ongee vizuri mtu na dadake.
Ndiyo, awepo.
Huyu shoga yako naye alikuwa anashuhudia hayo matukio yote.
Hapana.
Hapana.
Bwana, T-Boy 360.
Wewe umependeza sana.